1-0. Neno lako ni lipi kwenye mechi hii ya leo?
Neno la leo walikuwa wafungwa hata chuma tatu. Chuma tatu takatifu leo walikuwa wanakufa. Yaani mnyama leo alishikwa kila idara. No doubt. Hawana timu. Hawana timu.
Hawana timu na kati mechi iliyoisha ambayo mlicheza nao walitoka kuwachezea mpira mwingi hapa.
Simba walichezea sisi mpira mkubwa. Amna, unajua wewe shindwa kuelewa ile mechi. Yanga ile mechi kiukweli, wachezaji wetu, benchi la ufundi, mashabiki wetu wote akili yao, mawazo yao yalikuwa kule kwa Al Hilal. Yaani ule uchungu wa Al Hilal bado tulikuwa nao. Yaani wewe mwenyewe ulishuhudia hata mahudhurio ya wananchi yalikuwa ni hafifu. Mawazo yetu yalikuwa kule, kwa nini tutoke? Kwa mnyama alibahatika kukutana na Yanga yenye mawazo. Lakini angekutana na Yanga ile haina stress, haina mawazo. Huyu mnyama hana timu. Mimi nakwambia angalia mechi zake zote ngumu za timu zinazoshambulia na kudefense vizuri. Mnyama hachomoki.
Mnyama
Hachomoki, angalia game zake zote. Angalia game na KMC. Sawa, KMC ni wazuri kwenye kushambulia, kwenye kulinda katikati. Simba game za aina hiyo Simba anafeli. Na anafeli eneo gani? Beki yake ile namba ngapi ile leo kacheza yule Nyoni? Namba 2 sijui namba 3. Hamna kitu. Simba ni timu ya kawaida sana, ila kinachoitofautisha Simba na Yanga kwa aka kawiki aka ni kwa sababu yeye kaenda group stage, Yanga katoka. Ndio maana wengi wachambuzi wanakuambia kwamba Simba bora na mashabiki wao wakaamini hicho. Ndio maana hata ukiangalia leo mashabiki wengi wa Simba wanalalamika, wanamlalamikia Nyoni. Lakini Mgunda afanye nini? Kama beki yule anayecheza ile namba hayupo, anaumwa, ulitaka acheze nani? Acheze Nyoni. Kwa hiyo ni swala la uongozi sasa kurudi kufanya marekebisho kwenye ile namba. Nyoni umri ushaenda.
Nini kitu gani ambacho kilimkwamisha mwananchi kumfunga Simba mechi ambayo ilikuwa ya watani wa jadi hapa?
Kwenye ile mechi kilichomkwamisha mwanangu amna, yani ndio maana nikakwambia mwanzo Yanga kilichomkwamisha kwenye ile dabi, Yanga mawazo yetu sisi wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki, tulikuwa tuna uchungu, tumetokaje zidi ya Al Hilal?
Mpaka leo Azam wamefanikisha hilo.
Yaani kwa mawazo yetu yote yalikuwa kule, kwa bado tulikuwa tuna ile mawazo. Kwa hiyo walikutana na timu yenye mawazo. Umeelewa? Hata jana ukiangalia Yanga tulivyocheza, Yanga bado, ndio maana kuna wachambuzi wote wanakuambia Yanga imedrop, Yanga sijui Nabi afukuzwe, sijui nini, kwa sababu hawajaizoea Yanga inavyocheza. Yanga inavyocheza na zamani na sasa hivi, kila mtu anaumisi ule mpira wa Yanga wenyewe. Lakini sisi wenyewe na Yanga tunajua shida ni nini. Pressure ni kubwa kutoka kwa wachambuzi, michongo huko wanaonunuliwa huko kutupush ili tuchanganyane, tumfukuze Nabi alafu wamchukue. Tushashtuka.
Aka timu gani?
Yeah, tushashtuka. Tumestuka. Yeah, tumestuka. Umeelewa?
Ah,
Tumestuka.
Jana
huyo Nabi aende kwenye timu gani?
Mm.
kitu gani ambacho
Kwanza unamhoji timu yake imecheza leo?
Ah, no.
Acheni na nyinyi matimu yenu, timu yake imecheza leo.
Gepu pointi 3. Sawa, gepu pointi 3.
Muda bwana, kwamba yeye anahojiwa yeye Yanga kacheza leo, yeye amecheza jana.
Si ndio tushamwacha mtani. Yanga ndo timu ambayo haijafungwa sasa hivi ndani ya ligi kuu, si ndio?
Unamhoji mshabiki wa Yanga timu yake imecheza leo.
Kwa hiyo hata mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo. Tulienda tulikuwa watatu, Azam naye alikuwa hajafungwa akafungwa, akaja Simba naye akafungwa, akabaki Yanga mpaka anamaliza ligi.
Unamhoji mshabiki wa Yanga kwenye mechi ya Simba.
Lakini kiuhalisia sisi jana tumeshinda, si ndio? Tumemwacha pointi 3. Mnyama asahau kurudi pale. Mwaka huu kajitahidi at least kakata namba 1, lakini mwaka jana hata moja hakukaa. Mbeya anabisha aje hapa mimi na 900,000. Yaani kama Simba alikaa mwaka jana hata namba 1 kwa sekunde moja na 900,000 aje hapa.
kwa mwananchi ukiangalia Simba unahisi shida iko wapi?
Kwa hiyo ligi wewe unachukua msimu huu. Achana naye bwana, nao wa ajabu kweli.
Kwa nani? Kwa Simba Sports?
Ukiangalia.
Unamhoji mchezaji wa mshabiki wa Yanga mechi ya Simba na Azam.
Simba kwa kawaida wana wachezaji wa kawaida. Sijui umeelewa? Wana wachezaji wa kawaida kwenye position za kawaida. Hususan position za nyuma hapa, backline zao zile. Bado. Umeelewa? Simba ni nzuri kuanzia katikati kwenda mbele. Na Simba ni Chama. Endapo ukiweza kumshikilia Chama akashindwa kucheza shati.